Teva Film Production.
Bwana, karibu tena basi kwenye show. Tuko na Rachel, tumeona akifanya kazi yake ya uigizaji na sasa anatuonyesha maisha yake mbali na sanaa na familia. Anafanya kipi? Massage parlor. Rachel, mambo vipi?
Yes. Safi mambo.
Ah, kumbe hadi huku humo.
Ndo shughuli yangu kubwa hii.
Niambie, mashabiki wako bwana hawajui kwamba pia na wewe unajua kukanda watu. Hii biashara umejipata vipi? Ama ulisomea ama imekuwaje?
Hii kazi nimesomea na utaalamu nayo, ni kazi ambayo nimeanza kufanya muda mrefu sana.
Naam. Mhm. Mm.
Mpaka sasa hivi naweza sema nina miaka 14 nafanya hii kazi. Kwa hiyo nje ya sanaa, kazi yangu nyingine ni hii hapa ya kufanya masaji, nafanya pedicure, nafanya manicure, nafanya facial.
Wow, wow. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Inakuwaje? Inahusu nini? Tueleze. Kama hapo saizi unafanya nini?
Kama hapa sasa hivi ninamnyoosha mgongo. Kuna kufanya masaji, mtu anakuja tu kufanya masaji ya relax mwili wake, mwingine anakuja kufanya masaji kwa anaumwa. Kwa hiyo zipo za aina nyingi.
Mhm.
Kwa hiyo kama hivi hapa na mkanda analalamika mgongo unamuuma.
Mhm.
Kwa maana hiyo hapa na mkanda natumia na dawa pia.
Mm. Sasa
Kwa ajili ya kunyoosha viungo vyake.
kitu kama hicho kinachukua muda gani? Ndio labda mgongo utulie ama
Masaji kikawaida inatumia saa moja au nusu saa.
Mhm. Mhm.
Lakini pia wapo watu ambao mtu anapenda kumfanyia hata masaa mawili.
Okay.
Unamfanyia tu, anakuja anapumzika, labda ametoka nyumbani na stress zake, anaweza kusema ngoja niende masaji nikafanye masaji ya kichwa, ni relax kidogo basi.
Okay. Na inahitaji muda sana najua kusukuma biashara kama hii. Unawezaje kufanya kazi yako ya filamu na pia biashara?
Ndio maana nikakwambia nimeenda, imenibidi sasa niwe na wasichana wa kunisaidia ili na mimi niweze kuwa busy na mambo yangu ya filamu.
Mm. Ah.
Kwa hiyo wasichana wanajitahidi kunisaidia hapa, mimi nikiwa niko nje.
Mm.
Siku niko free basi nakuwa niko na mimi pamoja nao naendelea na kazi.
Mm. Pamoja na familia, nataka kujua haujapata pigo ama tukio ambalo vyote vitatu vinakuhitaji, kazi yako ya uigizaji, kazi yako ya masaji na vile familia inakuhitaji wakati mmoja. Haujapatikana na tukio kama hili?
Inatokea kwa sababu tukizungumzia kwenye maisha ya familia yangu, mimi ndio kila kitu kwa familia yangu, kwa watoto wangu.
Ndio. Mhm. Aha.
Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna muda mwingine vitu vinaingiliana.
Mm. Mhm.
Mtoto anasoma, yuko boarding, anakuhitaji, unahitajika sehemu fulani, unahitajika huku.
Mm.
Ukijiangalia ni wewe uliyesimama pale.
Wewe mmoja tu. Ah.
Kwa hiyo sasa pale unatakiwa kutumia akili ya ziada sana.
Wow.
Uangalie, umwambie mtoto kama kuna ulazima sana, labda uangalie huku unakotafuta pesa, pengine naye anatafuta hela, anahitaji hela shuleni.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo utavitatua tu kwa sababu vyote ni vya kwako, huwezi kuviacha.
Mm. Wow. Changamoto ya kufanya biashara kama hii ya masaji ni gani ambazo unakumbana nazo?
Changamoto unakumbana nazo nyingi, lakini kwa sababu tayari umeshaiwekea hii ni kazi yako, unafanya kila kitu kwa ajili ya hii kazi, unatakiwa kuiheshimu.
Mm. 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 Mm.
Na kuendelea kutoa zile changamoto, kupambana nazo.
Mhm. Okay. Ni kama zipi? Labda fedha ama hawa customer ambao labda hawakuelewi. Mm.
Unajua kuchimba? Ni kweli unaweza ukakutana na mtu yuko tofauti, lakini kutokana na ni kazi yangu ya muda mrefu na mimi pia ninaheshimu, sitaki kuharibu jina la kazi yangu kuonekana labda sehemu fulani wanafanya hivi. Kwa hiyo kama ninavyokuambia, najitahidi kukabiliana na vitu kama hivyo.
Mm.
Unaongea vizuri na mteja, basi kwa muda ule unaweza kuongea hata kitu tofauti, labda kumridhisha, kufanyaje, yani maneno tu yale.
Mm. Mm.
Mwenyewe akajikuta anakuwa sawa, anakaa anafanya masaji vizuri.
Sawa sawa. Ada yetu kwenye Inside Bongowood, kabla tumalizie show, huwa tunauliza msanii maswali 10. Na Anza swali la kwanza. Mwigizaji wa kiume ambaye unadhani kazi yake ni bora kati ya Ray, Muhogo Mchungu.
Muhogo Mchungu.
Mwigizaji wa kike ambaye unadhani kazi yake ni bora zaidi kati ya Nisha na Shamsa Ford.
Shamsa.
Haya, mwigizaji wa kiume ambaye unadhani kazi yake sio bora vile, Bishanga, Biko.
Biko.
Haya, mwigizaji wa kike ambaye unadhani kazi yake pia kati ya Waridi na Doki.
Doki.
Filamu ambayo unaipenda kati ya hizi mbili, chagua moja: The Promise of Pain, Street Mafia.
Street Mafia.
Mwongozaji wa filamu ambaye unadhani kazi yake inapendeza, Nancy Ngayuma, Singo Mtambalike.
Singo Mtambalike.
Mwigizaji wa kiume ambaye unadhani huwezi fanya kazi naye kati ya Hemedi, Yusuf Mlela.
Hemedi.
Mwigizaji wa kiume wa kike ambaye unadhani kazi yake huwezi fanya kazi pamoja naye kati ya Wema na Wolper.
Wema.
Iwapo ungepewa nafasi ya kutoka na mwigizaji wa kiume, ungechagua yupi kati ya Hemedi na Gabo?
Gabo.
Thank you very much. So tushamaliza show. Labda kuna kitu gani ambacho ungependa kuongezea? Funga tu kuhusiana na kazi zako za uigizaji, massage, biashara na maisha ya nyumbani, ama kuhusiana na industry nzima ya filamu Tanzania.
Cha kuongezea, nashukuru kwa kunitembelea ofisini kwangu, nyumbani kwangu, mkaangalia maisha yangu jinsi yalivyo. Kwa hiyo nashukuru. Naomba wasanii wenzangu tuendelee kusonga mbele, tupendane, tufanye kazi vizuri.
So Rachel anasema wasanii wenzake pamoja na yeye mpendane. Yaani hiyo inamaanisha upendo tu kusonga mbele mtu mzima. Inaitwa Inside Bongowood, tunakuleta wewe karibu na wasanii ambao unawapenda, tunakuonyesha maisha yao kwenye set, maisha yao ya nyumbani na kazi tofauti ambazo wanafanya mbali na sanaa. Hivi ndio sisi tufanya, yani kwa ajili yako mtu mzima. Basi hatuwezi maliza hino show, lazima tusikie kutoka kwako basi. Fursa ndio hii yako, basi zungumza nasi katika mitandao ya kijamii. Ndani ya Facebook tupo, like page yetu Inside Bongowood. Vile vile kwenye Instagram ni @InsideBongowood. Vile vile kwenye Twitter ni @InsideBongowood. Zote tu, yani longa nasi tuweze kusikia ni kipi ambacho unasema mtu mzima. Pia nao Twitter handle yangu ni gani? Ni @silver254, na vile vile kwenye Instagram ni @silver254. Kwenye Facebook tafuta Silvano Mbatu, mtu wangu. Tupatie mawazo yako nasi tuweze kuchangana na yetu kuhakikisha kwamba hino industry ya uigizaji nchini Tanzania imeenda katika anga za kimataifa. Niite Silva Amao, tukutane wiki ijayo.